Karibu kwa mara nyingine tena ili tuweze kujifunza pamoja. Na kabla hatujaenda mbali zaidi, ni kuombe ufanye kitu cha kwanza kabisa kinachoitwa kusubscribe katika channel yangu ya YouTube ili tuweze kwenda sambamba katika somo ambalo nitakuwa nikilifundisha siku ya leo. Naam, siku ya leo nitakuwa nikifundisha kwenye kitabu chetu kinaitwa Njia za Kukua Kibiashara, ukurasa ule wa 6 ambao ni sura ya pili, nasema jifunze kutumia vipawa vyako. Jifunze kutumia vipawa vyako. Naam, hapa huwa kuna tatizo kubwa kwa jamii zetu zilizo nyingi katika bara letu la Afrika. Na ni mara nyingi huwa natafakari, najiuliza na kuangalia watu wengi ambao wamepiga hatua kubwa sana kiuchumi na wamejizolea umaarufu mkubwa kutokana na matumizi sahihi ya vipaji walivyopewa na Mungu. Japokuwa wengine hawana elimu kabisa. Wengine walikuwa mazingira magumu, wako watu walikuwa mayatima, watoto mitaani, lakini sasa mara hii wameshakuwa matajiri wakubwa sana kwa sababu ya vipaji walivyonavyo, vile ambavyo Mungu aliwapa. Walipovitambua wakaamua kuvitumia kwa usahihi ili kuweza kufanikiwa. Watu wengi tunafikiri kwamba kufanikiwa ni kwa sababu ya elimu. Tunachukulia elimu kama kigezo kikubwa sana cha kufanikiwa kwenye maisha yetu. Lakini mara hii mimi ninakataa. Ninakataa kabisa. Kuna watu wengi ni matajiri wakubwa sana kwa sababu ya vile vipaji ambavyo Mungu amewapa. Mfano, ngoja nichukulie mfano wa mtu mmoja ambaye ninamfahamu, anaitwa Dr. Rebecca Malope. Mwimbaji mkubwa sana kutoka kule South Africa. Amekuwa mtu mkubwa sana kifedha na ni maarufu mpaka amepata shahada ya heshima, anaitwa Dr. Rebecca Malope. Lakini ukiangalia elimu yake background, hata sio kwamba amesoma kivile, ana elimu za kwetu zile zile za kuungaunga za darasa la 7, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa sana. Kwa nini amekuwa mtu mkubwa sana? Ni kwa sababu alitambua kipawa chake ambacho Mungu amempa na akajua matumizi sahihi ya kipawa hicho. Ndiyo maana amekuwa mtu mkubwa sana. Lakini tunao waandishi wakubwa sana ambao elimu zao zilikuwa za kawaida. Mfano, kuna jamaa anaitwa Eric Shigongo, msukuma mmoja hapa ambaye tunamfahamu wengi, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa sana, ni mtu maarufu. Amekuwa mwandishi ambaye sio wa kawaida, amekuwa speaker mzuri kabisa ambaye anazungumza na inspire watu kufanikiwa. Na ukiangalia elimu yake ni elimu ya kawaida. Amejizolea umaarufu baada ya kujua kwamba yeye kipawa alichonacho ni cha kutumia kalamu yake vizuri. Kuna mtu anaitwa Robert Kiyosaki, ni miongoni mwa waandishi na wasemaji waliowahi kupitia maisha magumu sana. Yaani ukisikiliza ama ukisoma vitabu vyake unaona ni mtu fulani ambaye alipitia maisha magumu sana. Na sio kusema kwamba yeye ni msomi mkubwa kama tunavyowaona maprofesa, tunavyowaona madokta, watu wakubwa sana. Lakini ni mtu ambaye sasa hivi ni maarufu sana duniani, anafuatiliwa sana na watu wengi, anatafutwa sana, ni mtu mkubwa, ni mtu tajiri, ni mtu ambaye anamotivate watu wengine kufanikiwa kwa sababu aligundua kipawa chake ambacho Mungu amempa. Wako wachezaji wengi ambao sisi tunawafahamu mara hii, kama wewe ni shabiki wa mpira unaelewa amekuwa kuwaje maarufu. Ukiangalia hata Kiingereza wakati mwingine hajui, lugha ambayo sio ya mama yake haijui, lakini ni mtu mkubwa sasa hivi, ana fedha nyingi kwa sababu ya matumizi sahihi ya kipawa alichopewa na Mungu. Kuna fursa zinahitaji muda mwingi kuzifikiria na kuzifanyia utafiti ili kuweza kufanikiwa. Zinahitaji uwekeze muda mwingi katika vitabu, na mafanikio yake hayaji upesi kama ambavyo mtu anaweza kuwa akifikiria. Mfano, fursa zote zinazohusiana na elimu. Yaani mpaka uje ufanikiwe kwenye elimu, aisee, ni kazi moja ndefu sana. Pasipo kushughulika kwa undani zaidi, hakuna kufikia malengo. Ndio maana tunawekeza miaka zaidi ya 17 kupata kazi walau ya kungoja 900,000 kwa mwezi. Yaani miaka 17 yote ulikuwa unasoma tangu umeanza chekechea, lakini mwisho na mwisho miaka 17 yote unashangaa mshahara wako ni 900,000. Tena 900,000 hiyo hapo wanaanza kukata mikopo, wanaanza kukata sijui bima nini. Mwisho na mwisho unabaki na 270,000. Lakini umewekeza miaka mingi sana kusoma, alafu makato yake ni makubwa. Umetumia muda mwingi sana vyuoni, umetumia muda mwingi sana primary, umetumia muda mwingi sana sekondari. Unaona, yote hayo ulikuwa unafikiri kwamba unatafuta mafanikio, lakini cha ajabu ni kwamba yale mafanikio hayaji haraka. Yaani wakati mtu anasoma wala huwa hazingatii ni kiasi gani cha pesa ambacho atakuja kukipata baadaye au anakitumia wakati anasoma. Unawekeza pesa nyingi sana kwenye kusoma, lakini mwisho na mwisho unapata kazi ya kulipwa mshahara ambao hauwezi kuyatosheleza maisha yako katika kutimiza zile ndoto ambazo uko nazo. Mfano, nataka nikuulize swali wewe msikilizaji wangu, na yamkini likawa la kizushi, lakini nataka ulichukulie maanani wewe mwenyewe ujiulize, ila angalia lisikuume. Mfano, wakati unasoma elimu ya awali mpaka darasa la saba ulilipwa kiasi gani cha mshahara, japo hata kima cha chini? Jiulize, wakati unasoma, umesoma chekechea, umesoma la kwanza mpaka la saba, uliingiziwa shilingi ngapi kwenye akaunti? Najua hapa sasa tutaanza kuulizana maswali, kwani nilikuwa nafanya kazi? Wakati unasoma sekondari na sekondari ya juu uliingiziwa kiasi gani cha pesa? Utaniuliza kwani nilikuwa nafanya kazi? Unaona maswali mengi yatakuja, unauliza kwani si nilikuwa nasoma tu? Nilikuwa nasoma, si kwamba nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa niko shuleni. Mara nyingi ni kwamba tunachukulia elimu kama kitu cha kuondoa ujinga, ila tuchukulie elimu kama sehemu ya kazi. Tuliwekeza muda mwingi, tulipigwa na umande, unaona tuliamka asubuhi ya kuja kucha bado saa 11, saa 10 kwa ajili ya kujiandaa kwenda katika shule. Unaona tulidai nauli, tukadai karo, tukahitaji vyakula, tukahitaji madaftari, tukahitaji vitabu, kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kama nyenzo ya kutendea kazi. Lakini sasa hakuna chochote ambacho tuliweza kukipata. Na mwisho na mwisho, kutokana na zile elimu tulizozipata, bado tumejikuta malipo yake ni madogo. Tumejikuta faida yake haitutoshelezi sisi kuweza kutimiza zile ndoto ambazo tuko nazo sisi kama sisi. Yaani kuna kitu unasikia ndani ni ndoto yako, ni passion yako, lakini ukiangalia kiasi cha mshahara unachokipata hakitoshelezi kabisa. Kuna watu wakubwa ambao sasa tunawatumia sana kwenye elimu, lakini ukiangalia tunawatumia kwa sababu waligundua kile ambacho kilikuwa ndani yao wakakitendea kazi pasipo kungoja mtu yeyote kuwasukumiza katika mshahara. Mfano, kuna mtu anaitwa Isaac Newton, kuna mtu anaitwa Galileo Galilei, kuna mtu anaitwa Plato na wengine kibao ambao wamekuwa watu wa muhimu sana katika elimu ya fizikia, katika elimu za mahesabu, katika mambo ya geometry, mambo ya jiografia, wamekuwa muhimu sana. Ni kwa sababu wao waligundua kile ambacho kilikuwa ndani mwao wakakitekeleza kwa umakini sana. Sasa hiki kile cha kwao ambacho sisi tunalazimishwa kukitekeleza, mwisho na mwisho kinageuka kuwa sehemu ya mateso na kitu ambacho ni kigumu kwetu. Unaangalia, unasoma, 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 lakini yule alikuwa anatekeleza kile ambacho kilikuwa kinaimba ndani yake na ndicho ambacho kimempa umaarufu. Sasa wewe unategemea tena na wewe uzoe umaarufu upate fedha nyingi kutokana na kile ambacho ni cha Isaac Newton. Ni jambo moja gumu sana na ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu kile kilikuwa cha kwake. Sasa kinachotakiwa ni kwamba na wewe utafute cha kwako, utengeneze kitu cha kwako ambacho na wewe kinaweza kuisaidia jamii, kinaweza kuwafanya watu wakutafute wewe ni nani, huyu ni mtu wa namna gani ambaye anaweza akafanya vitu vikubwa vya namna fulani. Kwa sababu ya kuwafuata wao watu wengine ambao tunaona kama walifanikiwa sana kwenye elimu, sasa badala yake, kwa sababu tunalazimisha kufanya vitu ambavyo ni vya ndoto za watu wengine. Ndio maana hivi leo tuna wasomi wengi ambao hawana sifa, tuna wanasiasa wengi ambao hawatakiwi duniani, tuna waandishi wasiofaa jamii zetu, tuna viongozi wa dini matapeli na wauni, tuna wasanii waliosahau kuwa wao ni vioo vyetu vya kutuongoza, tuna wakulima wasio na faida. Lakini hayo yote yamesababishwa na kutafuta shekeli, kwa sababu mtu anatafuta pesa anaamua kuangukia popote pale ambapo wakati mwingine hapamuhusu, sio sehemu ya kipaji chake, sio sehemu ya kipawa chake. Kwa hiyo kwa sababu hajagundua kile kilichoko ndani mwake ili aweze kutekeleza, anajikuta anatekeleza vitu vya watu wengine. Sasa hivi leo ninataka tujifunze kwamba tunatakiwa tutimize vile vilivyoko ndani mwetu, tunatakiwa tutendee kazi vile ambavyo sisi tunavisikia ndani mwetu kwamba mimi nasikia kuwa mtu fulani, mimi naona kipaji changu ni kupika, mimi naona kipaji changu ni kuimba, mimi naona kipaji changu ni kuandika. Hicho ambacho uko nacho ndani ndiyo mafanikio yako, ndiyo sehemu ya wewe kutawala na kumiliki. Usipokigundua na ukakitekeleza, ujue utaishia kutekeleza vitu vya watu wengine. Sasa leo tunajifunza kutumia vipawa vyetu vizuri, kutumia vipaji vyetu vizuri. Unaweza ukajihoji swali, ni mara ngapi unapika chakula unaambia chakula chako kizuri, chakula chako safi, au unaambiwa jamaa una sauti nzuri bwana. Sasa tafuta kile ambacho kiko ndani mwako ukitendee kazi. Unaambiwa, kila mtu anakwambia una sauti nzuri, una sauti nzuri. Haimaanishi hiyo sauti nzuri basi ni ya kwenda kufanyia umalaya kwamba wavute wanaume za watu. Itengeneze ile sauti iwe chachu ya faida. Unaambiwa bwana we una hekima, we bwana mtu una hekima, we bwana una maarifa, we bwana ni mtu tofauti. Kile ambacho Unaambiwa wewe ni wa tofauti, hicho kitu ndicho unatakiwa ukitendee kazi, hatimaye kikufanye wewe kumiliki na kutawala, kikufanye wewe kufikia eneo fulani. Siku ya leo nilikuwa nikifundisha kwa bali ya matumizi sahihi ya vipawa vyetu tulivyo navyo, kile ambacho kiko ndani mwako ukitumie, kwa sababu kile kilichoko ndani mwako ndiyo faida yako, ndiko kufanikiwa kwako, ndiko kuongezeka kwako, ndiko kufikia ndoto. Hiyo ndo ndoto yenyewe, kile ambacho kiko ndani mwako. Lakini ukisubiri kwamba mpaka upate elimu ya darasani, mpaka ukutane na watu wakusaidie, wakulift up, ujue uwezi kufika. Kwa hiyo tumia kile ambacho unacho. Kama unajua kupika, hicho ni kipawa chako, hicho ni kipaji chako. Kama unajua kucheza mpira, hiyo ndiyo sehemu ya mafanikio yako. Kama unajua kudance, hiyo ndiyo sehemu ya mafanikio yako. Tumeona watu wengi, unakuta mtu ni dancer mzuri lakini hajui kuimba. Mtu ni mwimbaji mzuri lakini hajui kucheza. Mungu amempa kitu tofauti na mtu mwingine. Kama yeye anajua kuimba, hata siku moja hawezi akalazimisha kucheza. Kama anajua kuimba na kucheza, basi vyote kwa pamoja ni vya kwake, ni sehemu ya kufanikiwa. Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kutumia vipawa vyetu vizuri. Tambua kipawa ulicho nacho ambacho Mungu amewekeza ndani mwako, halafu kitendee kazi, kiweke kwenye vitendo. Sasa usingoje kusukumizwa na watu, usingoje mpaka watu wakwambie. Kaa chini wewe mwenyewe ujiulize, kipawa changu ama kipaji changu ni kipi? Na anza kukitekeleza leo. Acha tabia ya woga, acha kuogopa kwamba nitaanza vipi, nitaanzaje. Hakuna mbuyu ambao umekuwa mbuyu pasipo kuanza kama mchicha. Kila kitu kimeanza na hatua ya kwanza. Anza na hatua ya kwanza, tengeneza mazingira. Kuna mtu unajua, unakuta anajua kufuma vitambaa vizuri, anajua kushona mashuka vizuri, lakini anaogopa, nitaanzaje, naanzaje, sina mtaji. Anza na kile kiasi kidogo ulichonacho kutekeleza ndoto yako, kutekeleza kipawa chako, kutekeleza maono yako. Hatimaye utafika sehemu ya juu kabisa waliko watu wengine. Leo tulikuwa tunajifunza kwa bali ya kutumia vipawa vyako. Jifunze kutumia vipawa vyako kwenye kitabu chetu cha Njia za Kukua Kibiashara, ukurasa wa 6, na hii ni sura ya 2. Jifunze kutumia vipawa vyako. Usisahau kusubscribe, kushare kwa watu ili tuendelee kujifunza pamoja. Asante.